La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, siwezi kufanya zinaa. Wewe ni kijana wa Kiislamu, mimi binti wa Kiislamu. Kwani nipate dhambi?
Kwani unajua mimi nakupenda sana. Naelewa. Naelewa, lakini kwa mara moja moja sio mbaya. Na kingine, mimi ni mtu ambaye nakupenda sana. Natoka nizaliwe sijawahi kutoka na mwanamke wa aina yoyote zaidi yako. Kwa hiyo kwa siku moja moja mamangu sio mbaya, naomba unionee huruma, mtu wa kiume.
Siwezi. Naomba fuate taratibu zote, niwe mke wako halali.
Basi sawa, inshallah nadhani nikishapata kazi, mshahara wangu wa kwanza tu nakuoa.
Sawa, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi utapata kakaangu.
Ndio. Basi inshallah. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Na sorry. Halo. Ndio. Mimi ndo maana nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo sasa hapo inakuwaje hapo? Hamna shida, hamna shida. Basi sawa sawa. Haya haya.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mke wangu, si nimekwambia mimi ni mtu wa michongo. Mzee wa michongo. Unajua mimi nimesomea udaktari. Kwa sababu pale nimepigwa simu, kuna ajira zimepatikana.
Kweli. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umetuona.
Ametuona kwa kweli. Na kingine ni kwa hili tu. Mshahara wangu wa kwanza tu. Ndoa.
Insha Allah Mungu akupe wepesi.
Atanipa. I love you.
I love you too.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia.
Umenivumilia sana, sasa unajibana bana. Sasa twende nikusindikize nyumbani alafu mimi niondoke zangu. Au na maji?
Sawa.
Sawa.
Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu.
Hello. Hello.
Halo. Ndio, karibuni.
No ves. No ves. No ves. Neviri no o no ves. Neviri no no o ves. No ves. No ves. No miri no no ves. No nirivo no ves. Yo yo. Yere mere mosore a metere. Nakusikiliza.
Mganga, nimerudi tena kwa mara nyingine. Uliniambia niende, pesa zangu zitarudi. Mbona mpaka sasa hivi kimya?
Sikia nikwambie. Kazi yako imeenda sawa. Pesa zako zipo salama.
Ah, wow mganga. Ndio maana mimi yani nakukubali sana.
Na kitu kingine ambacho nachotaka kukwambia, kazi yako ni ngumu sana. Yaani paka mizimu yangu imesema hii kazi unayofanya wewe unajitakia kufa. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia kwa sasa hivi sadaka utayotoa ni kubwa mno. Yaani utatoa sadaka mara nne yake ya zile unazotoa.
Hilo haina shida mganga, za nimefanikiwa. Ah, hilo ondoa shaka kabisa. Hilo tatizo dogo tu, mimi nitakupa chochote unachokihitaji.
Mama, mama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, Shehe.
Ehe, ulikuwa na shida gani?
Shehe, samahani na shida kama nimekusumbua naomba unisamehe. Unajua mimi ni binti wa Kiislamu. Nimempata mwanaume anataka nioe, lakini mwanaume mwenyewe simuelewi. Anaonekana na mambo mengi.
Sasa wewe ulitaka mimi nikusaidiaje katika jambo lako hilo umuelewe?
Nakuomba Shehe, naomba unisaidie kunisomea dua.
Ulikuwa unahitaji kisomo, si ndivyo?
Ndio.
Basi inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka tunaweza tukafanya kisomo, lakini kila kisomo kinakuwa na sheria zake. Mimi sheria zangu nikitaka kumfanyia mtu kisomo, kwanza inabidi afunge siku 3. Umeshanielewa hapo eh? Ufunge siku ngapi? Siku 3. Ndani ya hizo funga, kila inapofika saa 8 inabidi usali raka hizi 2 na kuomba hitaji lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbili.
Baada ya hapo ndo tunaingia kwenye kisomo. Basi kwa uwezo wa Allah tabaraka atakufungua, utapata ndoa na utapata watoto na ndoa yako haitokuwa na matatizo yoyote.
Sawa Shehe, nimekuelewa. Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni binti wa Kiislamu, naweza kufunga. Hata ungeniambia nifunge hata miezi, ningefunga.
Basi inshallah mimi nitakuombea dua, lakini baada ya siku 3 kufunga hizo siku 3 na sala za saa 8, basi inshallah Allah tabaraka atatia wepesi, tutafanya kisomo, Mwenyezi Mungu atakufungua. Hakuna kitu kinashindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa Shehe, asante.
Hapana bwana. Wewe ni binti bwana, ni mume wa mtu. Inshallah.
Naelewa.
Inshallah. Basi sasa unaweza kaenda, tutaonana baada ya siku 3. Tutakuja.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. La ilaha.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Bwana, mimi ni kibaka au sio? Lakini kibaka mimi bwana, mimi na huruma sometime, au sio? Sometime unafanya maovu, sometime unamwangalia Allah. Si unajua? Bwana mimi katika kupita pita katika mingo zangu pale, nikamkuta yule mke mwenzio yule. Yuko na jamaa moja hivi totoro hivi, jeupe. Akiwa yule jamaa kafanyaje? Kabeba lile begi. Umeona? Katika maongezi nini? Nikazingua zingua pale, wewe unachepuka sio nini, wewe mke wa shehe sio nini? Wewe mjomba mbona unakuwa huu muda wa kusali sio nini? Yale ilikuwa propaganda tu, si unajua? Nikamwambia wewe nigee begi hilo. Oh, nipe begi. Kazingua zingua nikamzingua pale, nikachukua begi ile kishada. Kishada mwanangu hivi ninavyokuambia mpaka maskani kwangu. Oya kufika pale nikajua nini? Begi lina hela. Nikafungua pa. Nafungua huku na najilamba, si unajua ile, najua ile tayari mshindo nishapiga Marekani. Kufungua tu pa. Oya, bonge la nyoka, bonge la nyoka.
Astaghfirullah. Nyoka?
Oya wewe sio poa, nimekimbia. Ule mke mwenzio. Sijajua zilikuwa pesa, sijajua zilikuwa nini, ila mimi nimefungua nimekuta bonge la nyoka. Kama unabisha twende kashuhudie.
Twende.
Twende kashuhudie. Mimi nimekufuata.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam habibi. Vipi mwanangu?
Huku unatoka wapi?
Nimetoka kudai madeni huko.
Kudai madeni? Ndio unatembea hivyo hujajistiri mke wa mtu?
Hivi mume wangu, kwani kuna shida gani?
Kuna shida gani? Hivyo unavyoona kabisa hapo si uko uchi hapo?
Nisamee mume wangu.
Nikusamee. Kwa hiyo unafanya makosa ili usamehewe, si ndivyo?
Hapana mume wangu.
Na leo ni zamu yako. Vipi, mbona mpaka saizi uko nje na chakula kijaiva kule?
Kweli. Nani kule siku na gesi mume wangu, haraka haraka naenda kuandalia sasa hivi.
Kwa mimi ina maana nikirudi saizi nisubiri mpaka wewe upike ndo nile, si ndivyo? Sasa shida iko wapi?
Ngoja niwahi nikakuandalia haraka haraka.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe unakosea ili uombe msamaha? Kwa mimi naenda kukaa na njaa mke wangu.
Kule kuna gesi.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Begi lako la pesa limeonekana.
Limepatikana?
Limepatikana, lakini sio pesa tena. Ni nyoka. Bonge la joka.
Bonge la joka. Umezipata wapi hizo pesa?
Ndio kajione mwenyewe.
Mume wangu mimi nimekwambia la habibi, huyu atakuwa ndo kahusika na mambo yote hayo, kajuaje? Twendeni.
Hebu twendeni kwanza. Twende kwanza.
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu. Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya, na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya.